Amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Bible Study ambacho kinaruka kila siku ya Jumatano hapa Joy Gospel TV. Mwalimu wako ni mimi Bishop Dickson Kaganga kutoka kanisa la ZICC, ni kanisa la Assemblies of God lililoko Zanzibar. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia vipindi vyetu kwenye TV yako pendwa ya Joy Gospel Television. Sasa tumekuwa na mfululizo, tumeanza mfululizo wa somo la Biblia na kanisa. Na kama utakumbuka siku ya kwanza kabisa nilielezea kwa nini kuna umuhimu wa kujua Biblia na kanisa kwa undani. Najua unajua, lakini kuna umuhimu gani wa kuchambua hivi vitu kwa undani, kwa sababu ni msingi wetu wa imani. Tunaamini mambo mengi sana, lakini tunaamini juu ya Bible kama mwongozo wetu wa Kristo, lakini tunaamini juu ya kanisa. You see. Sasa hivi vitu ni vizuri kujua kwa undani kwa sababu ndio msingi wetu unaotufanya tusimame katika imani. Lakini jambo la pili, kwa nini ni vizuri kujua kanisa, amini Biblia na kanisa kwa undani? Kwa sababu kama msingi wa imani unashambuliwa sana. Watu wanapotaka kushambulia jambo lolote watakwenda kushambulia misingi ya hilo jambo, watashambulia mizizi ya hilo jambo. Kwa hiyo kanisa na Biblia vimekuwa vikishambuliwa sana, na kwa bahati mbaya sana vimeshambuliwa kutoka nje, na sasa hivi tunaona hata ndani. Unaona, na unajua vita ya nje, watu ambao wanajaribu kusema Bible sio kitabu cha kweli, wow, Kristo ni imani ya uongo na nini, havina nguvu sana, kwa sababu vita ya nje huwa inawaunganisha wale ambao unajaribu kuwapiga vita. Watu kadri unavyoendelea kuwapiga vita ndivyo wanavyozidi kuimarika na kuungana. Kama maadui wakitoka nje wakashambulia Tanzania, sisi wa Tanzania tutaungana. Unaona, tutasema hawa wamekuja kutuattack, wamekuja kutushambulia, tutaungana kupambana nao. Lakini inapotokea vita ya ndani sasa, Watanzania wenyewe kwa wenyewe tukaanza kupigana, iwe ni kwa misingi ya ukabila, iwe ni kwa misingi, God forbid, Mungu apishie mbali, iwe ni kwa misingi ya ukabila, iwe ni kwa misingi ya udini, iwe ni kwa misingi ya uvyama, sijui, iwe ni kwa misingi yoyote ile, tutakapoanza wenyewe Watanzania kwa Watanzania ndani humu kupigana, vita hiyo inakuwa mbaya sana. Kwa nini? Kwa sababu inawagawa watu badala ya kuwaunganisha. You see? Na watu wengine wanapata fursa ya kuchochea kwamba bwana, nyinyi kabila yenu ni bora sana, bwana, nyinyi dini yenu ni bora sana, bwana, pambana na hawa, bwana, eliminate hawa. You see. Lakini vita nje inatuunganisha. Sasa kanisa limepigwa vita nje na bado limeendelea kuwepo. Bible imepigwa vita sana nje, bado imeendelea kuwepo. Lakini sasa hivi ninashuhudia vita ya ndani, pale ambapo wenzetu wanapochomoka na kuanza kuataki misingi ya Bible. Unaona, mtu anapochomoka na kusema ya kwamba Wakristo bwana wamepotoka. Mimi ni Mkristo, lakini nasema Wakristo wamepotoka wanaposema ya kwamba kuna miungu watatu. Hakuna, ni upumbavu, ni ujinga. Utatu ni upumbavu, ni ujinga. Unaona? Sasa hiyo ni vita ya ndani, kwa sababu ni bora basi angekuja, tunayo mabaraza yetu kukaa na tukaanzisha mjadala huo. Unaona, pengine tungeelimishana. Kwa sababu kwanza hiyo assumption yake ya kwamba Wakristo tunasema tuna miungu mitatu ni wrong. Hiyo ni uongo. Hakuna mahali hata pamoja Mkristo amesema tuna miungu watatu. Isipokuwa tunalo fundisho, doctrine inalosema ya kwamba tunaamini juu ya Mungu mmoja nafsi tatu. Sasa kama hujajua hilo fundisho kwa undani wake, kwa sababu tatizo lingine ni kwamba kuna watu ufahamu wao unapoishia oh my goodness, yaani ufahamu wao unapoishia, wao ndio wanaanza kutengeneza fundisho lao hapo. Unaona, badala ya pengine kutaka kujua kwa watu wengine, jamani, mbona hili swala mimi ni Mkristo lakini linanichanganya, hebu nifahamisheni, tunaposema Mungu mmoja nafsi tatu tuna maana gani? Lakini hatujawahi kusema tuna miungu watatu. Kwa hiyo anaposema Wakristo ni wajinga, wanasema wana miungu mitatu na mimi ni Mkristo lakini nakataa. Yaani Yani ukweli nashindwa sijui nitumie neno gani, unaona? Ni vita ya ndani ambayo haina msingi wowote. Yani mtu tu ufahamu wa mtu umeishia mahali fulani, halafu kuanzia hapo sasa anakuja phew. Unaona eh? Kwa hiyo sasa hile inawapa nafasi watu wengine. Naona umeona watu wengine sasa, unaona tuliwaambia, mnaona sasa mmeanza kufahamu ukweli na nini yani ukweli gani from uongo huu? Unaona, kutoka kwenye huu uongo mtu anajaribu kujenga vita. Unaona, mtu anaposimama na kusema Paulo bwana alitupotosha alipo. Unajua, ukishasema tu Paulo alitupotosha, unakataa Bible, kwa sababu Biblia ni vitabu 66. Vitabu 39 nadhani viko kwenye Agano la Kale na vitabu 27 kwenye Agano Jipya. Na kama kumbukumbu yangu iko sahihi, katika hivyo vitabu 27 almost nusu ya vitabu ameandika Mtume Paulo. Nadhani vitabu 14 kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, na kama nitakosea naomba mnisamehe, lakini ninaamini Paul amecontribute vitabu vingi sana. Unapozungumzia Warumi, Wagalatia, waraka wa kwanza kwa Wakorintho, waraka wa pili kwa Wakorintho, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Wakolosai, Wafilipi, you see, hizo zote ni nyaraka. Kwa hiyo hiyo ndio sehemu ya Bible. Kwa hiyo unaposema Paulo ametupotosha, unapomtoa Paulo unatoa na nyaraka zake zote, na maana yake Biblia yote haina. Na huyo ni Mkristo anasema, na ni kiongozi. Guys, you see, ni kiongozi anasema hivyo. Lakini ukimsikiliza unaona ni mtu ambaye hajui anachokiongea, ila anafikiri anajua. Yeah, ndio challenge peke yake, ndio changamoto unayokuta, kwa sababu hajaelewa kwamba Biblia hii ni Agano la Kale na Agano Jipya, tafsiri ya Agano la Kale ikoje, tafsiri ya Agano Jipya ikoje, Christianity msingi wake ukoje. Unaona? Sasa kwa sababu ana watu, basi anafikiri ana mamlaka ya kuongea tu vitu ambavyo vingine hajui hasa anavyoviongea. Kwa hiyo ni lazima tujue Wakristo misingi ya kile tunachokiamini, na misingi mikubwa ambayo mimi ninaizungumzia hii, baadaye nitazungumzia misingi mingine, ni Bible, Biblia na kanisa. No. Wiki iliyopita tuliangalia Ufunuo. Unaona, tuliangalia Ufunuo na tukasema hivi, kuna kazi mbili kubwa za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana kazi nyingi. Tukisema kazi kubwa maana ni baadhi tu, sio kwamba hizo ndizo pekee. Tunapokuja kwenye Ufunuo, tunapokuja kwenye Bible, Roho Mtakatifu amefanya kazi kubwa, alifanya na anafanya kazi kubwa mbili. Kazi ya kwanza ambayo alifanya na kuikamilisha ni kwa waandishi wale walioandika Bible, waandishi 40. Tutakapoendelea huko mbele tutajifunza magrupu ya hao waandishi na muda walioandika, nini waliandika, ujumbe wao ulikuwa nini. Kwa hiyo kuna waandishi takriban 40 ambao waliandika machapisho ambayo yakawa Bible. Lakini hawa waliandika wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Ndiye aliyekuwa chief editor aliyosaidia kuhakikisha kwanza wanajua Mungu anataka nini, mbili kukiandika vivyo hivyo kama Mungu alivyokusudia. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kazi ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Revelation, kuleta ufunuo wa neno. You see. Lakini kazi ya pili ya Roho Mtakatifu kwenye Bible kwa sasa ambayo anaendelea nayo ni kutupa ufahamu. Unaona, ufahamu wa huo ufunuo. Roho Mtakatifu aliwasaidia wale wenzetu 40 kuleta revelation ya Mungu, ambalo ni neno la Mungu, kuleta ufunuo wa Mungu. Leo hii anatusaidia sisi kuufahamu huo ufunuo wa Mungu, kulifahamu hilo neno la Mungu. Kwa hiyo unaona Mtume Petro katika waraka wake wa pili sura ya 2 mstari wa 19 anasema hivi, nasi tunalo neno la unabii lililo imara zaidi. Ni kama anasema hivi, tunao ufunuo tayari. Tunalo neno la unabii lililo imara zaidi, tunalo tayari. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu Aliwafunulia wenzetu wale waandishi 40 ambao tutakwenda kujifunza mmoja baada ya moja. Kwa nini vitabu 66, waandishi 40? Kwa sababu wengine waliandika zaidi ya kitabu kimoja. Musa kwa mfano aliandika vitabu vitano vile vya awali, Pentateuch. Vitabu vitano, Musa, Mwanzo, Kutoka, Kumbukumbu la Torati, unaona mambo ya Walawi, unaona vile vitabu vitano vya Mwanzo, unaona vitabu vya Mwanzo, Kutoka, mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. You see? Sasa ndicho anachokisema Petro, anasema nasi tunalo neno la unabii imara zaidi ambalo mkiliangalia, you see, ana maana gani? Tukilisoma kama taa ing'aayo mahali penye giza, unaona, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Ni kama anasema hivi, hili neno liko tayari, tunapolisoma tunapata ufahamu, nyota ya asubuhi, tunapata mwanga, unaona inang'aa. Mstari wa 20 anasema sasa, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Ndio maana tunazungumzia huko kanuni za kutafsiri maandiko. Kuna somo nafundisha kwenye dawati la uongozi siku ya Ijumaa, fuatilia. Ninazungumzia umuhimu wa kujua maandiko, kujua kanuni zile za kutafsiri maandiko, hermeneutics. Ndicho anachokisema Petro mstari wa 20. Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani. Pengine ungependa hilo jambo lisiwepo kwenye Bible, lakini wewe sio mamlaka ya mwisho. Kama ulijui, uliza, tusaidiane, badala ya kuchoropoka tu na kusema ya kwamba hiki haki. Yaani kama hii dhana Mungu Mwana, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu hujaielewa, huwezi kusema siitaki, kwa sababu neno la Mungu alitafsiri tu kama wewe unavyotaka. Unaona? Sema tu sijaelewa, and then tufahamishane kwa upole na unyenyekevu. Unaona? Hata mimi kuna mambo wanawauliza wachungaji wenzangu, na wauliza walimu wangu wa theolojia, na wauliza watu wengine. Unaona? You see. Siku moja mtu mmoja aliniuliza hivi, wale wana wa miungu waliozaa na wana wa wanadamu walikuwa ni watu gani? Unaona, sikukurupuka tu kutaka kumjibu, nikataka nika consult wenzangu. Jamani, ili neno mnadhani linasemaje? Ndivyo tunavyojifunza, you see. Mstari wa 21 sasa, sikiliza anachosema, anasema maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu. Sasa hapo anazungumzia jinsi ulivyorekodiwa. Mstari wa 20 anasema tunalo neno la unabii, tunalo neno la unabii ambalo ni imara sana. Lakini mstari wa 21 anasema maana unabii huu haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, hautafsiriwi kwa mapenzi ya mwanadamu, kwa sababu haukuletwa kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Unaona, wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaona kazi ya Roho Mtakatifu wakati huo kwa waandishi aliwasaidia kuwapa ufahamu. Unaona, aliwavuvia, aliwainspire, kwa sababu neno la Mungu lina pumzi ya Mungu, ili wajue Mungu anataka nini na waandike sawa sawa na vile Mungu anataka. Lakini sasa hivi anatusaidia sisi kuufahamu ufunuo wa Mungu ambao tayari tunao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikija nikasema Bwana amenipa ufunuo, enendeni ulimwenguni wote mkaihubiri Injili. Huo sio ufunuo. Ila nitakachokifanya nitakuwa ninafafanua. Mungu aliposema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, alikuwa na maana gani? Unaona, lakini siwezi kusema huo ni ufunuo mpya, kwa sababu huo upo tayari. Ila Roho Mtakatifu sasa ananisaidia kuufahamu, lakini pia anatusaidia kuutendea kazi. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa Roho Mtakatifu kwa sasa hafanyi sana kazi ya ufunuo. Sasa hivi anafanya kazi ya kutupa ufahamu, illumination, kuleta mwanga tulifahamu neno la Mungu. Sasa kama nilivyotangulia kusema, Biblia ni mkusanyiko wa vitabu 66 ambavyo vimegawanyika katika makundi mawili.
Agano la Kale lina vitabu 39 na Agano Jipya lina vitabu 27. Kwa hiyo ndio linafanya kitu kinaitwa Biblia. Na hata neno lenye Biblia ni neno la Kigiriki biblio, mkusanyiko wa vitabu. Unaona, ndio linafanya kitu kinaitwa Bible. Kwa hiyo Agano la Kale na Agano Jipya lote ni neno la Mungu. Sasa wako watu kwa kutofahamu huwa wanajaribu kulitilia mashaka Agano la Kale. Unaona, wanafikiria kwamba pengine Agano la Kale si hasa agano la Wakristo. Unaona, kwa kufanya hivyo, hilo ni kosa kabisa la kiufundi, kwa sababu Biblia ni mkusanyiko wa vitabu 66. Unaona, kwa hiyo leo nataka tuangalie kuaminika kwa neno la Mungu, na hususan nitaangalia Agano la Kale. Wiki inayokuja tutaangalia Agano Jipya. Unaona, sasa kama nilivyotangulia kusema, Bible ni mkusanyiko wa vitabu 66 ambavyo vimegawanyika katika makundi mawili, Agano la Kale na Agano Jipya, na vyote ni neno la Mungu. Agano la Kale linatabiri Agano Jipya. Unaona? Kwa hiyo ukiondoa Agano la Kale, Agano Jipya halipo, kwa sababu Agano la Kale linatabiri Agano Jipya. Agano Jipya linathibitisha Agano la Kale. Kwa hiyo unaona hivi haya makundi mawili yanategemeana. Kwa hiyo mtu akisema Bible Agano la Kale sio la Wakristo, amekosea sana, kwa sababu Wakristo wasingelikuwepo kama lisingelikuwepo Agano la Kale. Na Agano la Kale lipo kwa sababu litabiri kuja kwa, linathibitishwa kama kitu kinasema hiki kilitatokea, halafu kisipotokea maana yake ni nini? Kwa hiyo tunapoona lile lilisema kwenye Agano la Kale na limetokea kwenye Agano Jipya, unaona hivi vina complement, vinategemeana. Unaona? Na kwa nini tunaamini Agano la Kale ni la kuaminika hata sasa? Kwa sababu mwanzilishi wa Ukristo, Yesu Kristo, aliliamini na kulitumia. Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye alifanyika mwili. Unaona? Ambaye hakuna mjadala kuaminika kwake, yani kuaminika kwa Yesu Kristo ni kukubwa sana, kwa sababu kwanza kuzaliwa kwake kunathibitisha ya kwamba kweli Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliyekuja katika mwili. Kuzaliwa kwake, kuzaliwa na bikira kulitabiriwa miaka 700 kabla. Isaya anatabiri bikira atachukua mimba. Mungu anazungumza kwenye Mwanzo 3:15, ninaweka uadui kati ya uzao wako wewe nyoka na uzao wa mwanamke. You know, right? Kwa hiyo kuzaliwa kwake kunathibitisha, lakini maisha yake ya bila dhambi yanathibitisha kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Na tatu, mafundisho yake na miujiza aliyoitenda, vyote vinathibitisha kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Sasa huyu mwana wa Mungu na yeye analithibitisha Agano la Kale kwa kulinukuu mara nyingi sana. Hatuna muda wa kutoa mifano, kila mfano ambao Yesu alinukuu Agano la Kale. Lakini ukisoma Mathayo sura ya 5 mstari wa 17 na 18, sikiliza maneno ambayo Yesu anayasema. Mathayo 5:17 18. Msidhani nalikuja kuitangua torati na manabii au manabii. I have not come to nullify. Msidhani nalikuja kuitangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kuitimiliza. Mstari wa 18 anasema, kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Sasa unaona, haya ni maneno very powerful ambayo yanasemwa na Yesu. Anasema kwanza hakuja kuitangua torati bali kuitimiliza. Tumesema Agano la Kale linatoa unabii wa Agano Jipya. Agano Jipya linathibitisha Agano la Kale. Yesu anathibitisha kwa maneno hayo. Kwa hiyo unaona huyu ni Yesu. Anasemaje kuhusu torati au Agano la Kale? Sikuja kulitangua, nimekuja kulithibitisha, nimekuja kulitimiza, na kwamba mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka kila neno ambalo limesema kwenye Agano la Kale litatimia. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona eh? Unajua sasa hivi kuna somo naendelea nalo kwenye kanisa pale ZICC linaitwa Beyond Easter, yani baada ya Pasaka.
Katika somo hilo ni mfululizo wa vipindi nimeanza kuhubiri tangu Pasaka. Ile ilipoisha Pasaka, wiki inayofuata nimeanza kuhubiri hilo somo linalosema baada ya Pasaka. Kwa nini? Kwa sababu Yesu hakufufuka kimya kimya, na haikutokea tu siku moja akafufuka siku hiyo kimya kimya na kaenda mbinguni siku hiyo. Ingefanyika hivyo leo tusingekuwa na kanisa, tusingekuwa na Ukristo. Kwa nini? Kwa sababu mitume walikuwa na wasiwasi sana juu ya swala la Yesu kufufuka. Yesu alipokufa pale, wengine walifikiri it is over, imeisha. Wengine wakaenda kuvua samaki. Wanafunzi wengi walisambaratika, walibakia wachache sana. Lakini Yesu akafufuka na ushahidi wa kuwatokea wanafunzi, jumbe za malaika pale kwenye kaburi. Na baada ya hapo siku 40 hakupaa mbinguni, aliendelea kuwepo akijidhihirisha kwa wanafunzi wake. Unaona maneno haya anasema Daktari Luka ambaye ndio mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume 1:3. Anasema hivi, wale aliodhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai. Kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme. Unaona, akiwatokea siku 40 akiyanena mambo yanayohusu ufalme. Unaona? Kwa hiyo unaona alibakia siku 40 akijidhihirisha kwa dalili nyingi, with many evidence proof. Kwenye NIV inasema hivi, many evidence proofs, yani kwa ushahidi mwingi, kwa uthibitisho mwingi, akiwatokea siku 40 na kuyanena mambo yanayohusu ufalme. Kwa hiyo unaona alibakia siku 40 akiwatokea wanafunzi wake ili kuwathibitishia ya kwamba yu hai, ili watakapoanza kwenda kuhubiri, wahubiri wakiwa na ujasiri, wakiwa na ushahidi wa kweli wa kuona. Unaona? Sasa miongoni mwa wale ambao walikuwa wanafunzi wawili, miongoni mwa wale wanafunzi wawili walikuwa wanakimbia kutoka Yerusalemu wakienda Emmaus, kama unafahamu, wanafunzi wawili njiani wakawa wanaongea. Ghafla akatokea mmoja katika mtu katikati yao, huyo alikuwa ni Yesu. Akawa anawauliza, mnaongea nini? Unajua jamaa walimjibu kwa ukali sana, wakamwambia, hivi wewe hujui kilichotokea Yerusalemu? Wewe unatokea wapi bwana? Wakasema kuna mtu alikuwa tulidhania angekuwa mfalme, lakini Wayahudi wakuu wa dini walimkamata, wamemsulubisha siku ya Ijumaa. Kwa wao wakawa wanaondoka. Hiyo ilikuwa ni Jumatatu, the same same day baada ya kufufuka. Yesu akawatokea. Na alipowatokea, sikiliza maneno ambayo aliwaambia, sura 24 mstari wa 27 kitabu cha Luka. Listen, sikiliza. Anasema akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Oh my goodness. Akaanza kutoka wapi? Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko mangapi? Yote, mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Oh my goodness. Hatujui Yesu aliwaambia nini wale jamaa. Usikute aliwaambia, unajua agano la kale linathibitisha hayo mnayoyajadili hapa. Huyu ambaye alikufa na kusulubiwa, alisulubiwa siku ya tatu, alitabiriwa kutoka Mwanzo 3:15 ya kwamba kutakuwa na uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Huyu ndio huyu huyu aliyethibitishwa. Unaona? Pengine aliwaambia habari ya Kutoka sura ile ya 12 ya kwamba yule kondoo wa Pasaka, unafahamu habari, mmesoma habari ya kondoo wa Pasaka, jinsi ambavyo aliokoa wana. Hiyo kondoo alikuwa ananena huyu huyu ambaye mmesikia habari zake. Pengine alizungumza juu ya mambo ya Walawi, makuhani na sadaka zilizokuwa zinatolewa kwenye dhabihu, akasema zile sadaka zote na dhabihu zote zinazungumza habari zake. Na ndio maana yeye alipokuja akawa sadaka ya dhabihu, lakini pia akawa kuhani mkuu. Yule kwenye Mwanzo, amini kwenye Zaburi 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ndio yeye mwenyewe mchungaji mwema, atautoa maisha yake kwa ajili. Unajua, pengine wakazungumza juu ya wafalme wa kwanza na wa pili kwamba huyu ndio uzao wa Daudi ambao ufalme wake utakuwa wa kudumu. Alizungumza nao. Unajua, Biblia inasema hivi, hawa jamaa baadaye macho yao yakafunguka, wakamwelewa ya kwamba ni Yesu Kristo. Unaona? Kwa hiyo agano la kale, my friend, wewe ambaye unasema hivi, Si mwongozo wa Wakristo umeshindwa kuelewa nini maana ya Biblia. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu 66. Ukiondoa kimoja inakuwa sio Biblia hiyo. Ni mkusanyiko wa vitabu 66 ambavyo vimegawanyika katika maeneo mawili: Agano la Kale ambalo linatoa unabii wa Agano Jipya, na Agano Jipya linathibitisha yale ya Agano la Kale. Yesu mwenyewe unaona analinukuu, analitumia na analiamini Agano la Kale. Lakini mbili, mitume pia walitumia, ambao ndio msingi. Mahali fulani Biblia inasema kwamba kanisa limejengwa katika msingi wa mitume na manabii. Iko generation inataka kutuambia ndo wao. Sio mitume na manabii sisi. Uongo. Kanisa lingejengwa kwenye mitume na manabii sisi, lisingelikuwepo size. Serious. Ili kanisa linapozungumza limejengwa kwa mitume na manabii, wanazungumzia wale mitume 12 mafundisho yao na manabii mafundisho yao. Maana yake ni kama anasema kanisa limejengwa kwenye Agano la Kale na Agano Jipya, sio hii mitume na manabii sisi. Watu wasikudanganye. No. Yaani mitume na manabii sisi, kanisa ndio lijengwa juu yetu sisi. Come on guys, you are not serious. No. Anazungumzia Paulo alikuwa anazungumzia mitume na manabii wale wa Agano la Kale na Agano Jipya. Ni kama anasema msingi wa kanisa umejengwa kwenye Agano Jipya na Agano la Kale. Unaona? Sasa hawa mitume ambao kanisa limejengwa kwenye msingi kwao, na wenyewe pia si tu waliliamini, walilitumia sana Agano la Kale kama point of reference, yani kama msingi wa mafundisho yao. Sikiza Mtume Petro siku ya Pentekoste ilitokea nini? Wakati Roho Mtakatifu ameshuka, watu wakasema wamelewa. Petro akasimama akasema, jamani, hapana, hawa watu hawajalewa. Kama hawajalewa tuambie ni nini? Sikiza mstari wa 16, Matendo ya Mitume 2:16. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa na kinywa cha nabii Yoel. Ananukuu Agano la Kale, kilichonenwa na nabii Yoel. Alinena nini nabii Yoel? Mstari wa 17, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana na mabinti zenu watatabiri, na wazee wenu wataona maono. Unaona, Petro ananukuu kitabu gani? Yoel. Kama lisingekuwa linafaa asingenukuu, my friend. Anasema haya yanayotokea yanathibitisha kile ambacho nabii Yoeli alisema. So unafahamu Matendo ya Mitume 3 walipokuwa wanakwenda baada ya ujazo wa Roho Mtakatifu, wakamkuta kiwete, wakamwambia sisi hatuna fedha wala dhahabu, unaona, ila tuna neno la Mungu. Yule kiwete alipopona ikatokea adha pale, wakakamatwa Petro na Yohana, wakatishwa sana wasilihubiri jina. Ndio maana unasikia sasa hivi kuna vifaa vinakuja vina replace jina, kwa sababu shetani haogopi sana hivyo vifaa, my friend. Anaogopa jina, jina. Shetani haogopi mafuta, haogopi maji, haogopi keki, haogopi kanda mbili, haogopi hivyo vitu. Analiogopa nini jamani? Jina, kwa sababu ndilo lina nguvu, lina mamlaka, lina uweza. Tumepewa jina, sisi tumepewa jina lipitalo majina yote, jina tumepewa. Na ndio maana hawa wakawaambia hivi, msilihubiri jina la Yesu. Unaona? Sikiliza, kwenye Agano la Kale kulikuwa kuna unabii fulani kwenye Zaburi unasema habari ya jiwe walilokataa waashi. Kama wewe ni msomaji wa Biblia ukisoma Zaburi 118 mstari wa 22, kuna mstari unasema hivi, Zaburi 118:22 unasema hivi, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Unaona? Petro anautumia huo mstari wakati walipoambia ya kwamba msihubiri habari ya jina la Yesu. Petro anatumia huo mstari. Sasa anachokisema Matendo ya Mitume 4 mstari wa 8 hadi 11, anasema hivi: ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo. Come on. Sio kwa vitambaa, kwa jina hilo, sio kwa mafuta, sio kwa kanda mbili.
Anasema kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Sasa sikiza mstari wa 11, ananukuu Zaburi 118 mstari wa 22 ambao tumesoma, inasemaje? Jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Huyo ni mwandishi wa Zaburi, nafikiri ni Daudi, anasema miaka mingi sana. Petro analileta hili neno, anasema hivi mstari wa 11, yeye ndiye, yeye nani? Huyo mliyemsulubisha ninyi, Yesu Kristo ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi. Waashi wale waliozungumzwa kule ni ninyi, ndio ambalo mmelidharau hilo jina, nalo sasa limekuwa jiwe kuu la pembeni. Haleluya! Unaona? Kwa hiyo Agano la Kale ni la kuaminiwa kwa sababu Yesu alilitumia, mitume wanalitumia. Paulo anasemaje kwenye waraka wa Warumi mstari wa kwanza, waraka wa Warumi sura ya kwanza mstari wa 21, mstari wa kwanza sorry. Anasema hivi, Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii. Kwenye Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 2 na 3, Paulo anawahubiri watu, anawakumbusha habari ya Agano la Kale. Anawaambiaje? Na Paulo kama alivyokuwa desturi yake akaingia mle walimu, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko sabato tatu, yani majuma matatu. Mstari wa 3, akiyafunua na kuyaeleza ya kwamba ilimpasa Kristo kuteswa na kufufuka katika wafu, na ya kwamba Yesu huyu ninayewapasha ninyi habari zake ndiye Kristo aliyetabiriwa kwenye Agano la Kale. Hallelujah. Praise Jesus. Unaona, akiyafunua na kuwaeleza, alikuwa anahojiana nao akiyafunua nini? Maandiko. Unaona, maneno ya maandiko, aliyafunua maandiko na kuwaeleza. Kumbuka wakati ule Agano Jipya lilikuwa bado ndio lilikuwa linakuwa formed. You see. Kwa hiyo alifunua nini? Agano la Kale. Anawaambia hivi, ili huyo ndiye aliyetabiriwa huko, ndiye Kristo. You see. Kwa hiyo ukisoma nyaraka za Paulo, hatuna muda. Kwa mfano waraka kwa Waebrania ambao mimi ninaamini Paulo ndio ameandika. Unaona? Unaona kila anachokielezea mle anatoa mfano wa Agano la Kale. Anasema hivi, anasema zile dhabihu zilizokuwa zinatolewa kwenye Agano la Kale zilikuwa tu zina msafisha mtu kwa muda, lakini dhabihu iliyotolewa na Yesu Kristo pale msalabani inamsafisha mwanadamu milele yote. Makuhani wale mnaowaona, kuhani mkuu ambaye alikuwa anaingia patakatifu mara moja kwa mwaka, ilikuwa inazungumzia habari ya kuhani Yesu Kristo ambaye ni mfano wa Melkizedeki. Kama Agano la Kale kulikuwa kuna makuhani ambao waliingia hekaluni wakiwa na sadaka zao wenyewe, unaona, na ng'ombe sijui na mbuzi na nini. Huyu alikuwa kuhani yeye mwenyewe, dhabihu yeye mwenyewe, na ametoa dhabihu mara moja ya tosha kusafisha dhambi za wanadamu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu 66, na kwa neema ya Mungu tutachambua kitabu kimoja baada ya kimoja kwa makundi hayo. Agano la Kale vitabu vitabu 37 na Agano Jipya vitabu 27. Wiki hii tumeangalia Agano la Kale kwamba ni la kuaminika. Na kwa hiyo Wakristo, asitokee mtu akakwambia bwana, Agano la Kale bwana hatupaswi kuliheshimu. Unaona, atakuwa amekosea sana. Ila tutaangalia tunapolisoma Agano la Kale tutaona mambo gani Mungu alikuwa anatufundisha tu kwa njia ya mfano na mambo gani ambayo yana apply moja kwa moja. Sasa tutaona, na kwa sababu watu wana confuse wanaposoma kwenye mambo fulani kwenye Agano la Kale, alafu wanaona haya apply na hawajui yana maana gani, kwa hiyo wanataka kulitupa Agano la Kale lote. Kumbe tunapozungumzia sasa katika kanuni za kutafsiri, kuna mambo ambayo humu kwenye Agano la Kale ilikuwa ni nabii za mambo yatakayotokea kwenye Agano Jipya.
na mengine hayajirudii tena, lakini tunapata kanuni za mafundisho. Unaposoma habari ya Samsoni kwa mfano, unaona unapata nini? Kanuni zile za jinsi Mungu alivyodili na watu wake, lakini usikute kuna yale mambo ambayo Samsoni aliyafanya wakati ule haya apply moja kwa moja sasa. Sasa watu wanashindwa kutofautisha hivyo, na badala yake wanataka kulichukua Agano la Kale lote walitupe. No my friend, Bible, Biblia ni mkusanyiko wa vitabu 66 vimegawanyika katika makundi mawili: Agano la Kale vitabu 37 na Agano Jipya vitabu 27. Vyote hivyo, hilo neno la Mungu lote lina pumzi ya neno la Mungu. Nafikiri Mtume Paulo alipomwandikia Timoteo, nafikiri waraka wa pili wa Timoteo sura ya 3 mstari wa 16 akasemaje? Akasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa: moja, kwa mafundisho; mbili, na kwa kuwaonya watu makosa yao; tatu, na kwa kuwaongoza; nne, na kwa kuwaadibisha katika haki, ili, mstari wa 17, mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Unaona mstari wa 16 anasema kila andiko, liwe la Agano la Kale liwe la Agano Jipya, moja, lina pumzi ya Mungu, na kwa sababu lina pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho. Kwa sababu lina pumzi ya Mungu linafaa kutuonya, linafaa kutuadibisha. Kwa sababu lina pumzi ya Mungu, unaona, linafaa kutukamilisha ili tupate kutenda kila tendo jema. My friend, Biblia iko under attack. Kanisa liko under attack. Ashukuriwe Bwana, hata wakati wa Agano la Kale kulipotokea ukengeufu mwingi, walikuwepo mabaki. Tupo mabaki ambao bado tunaweza tukasimama na kukwambia hii Biblia ni neno la Mungu. Haleluya! Tuko mabaki tunaweza kukwambia kwamba Mungu ni mmoja, nafsi tatu, na tutafafanua hilo. Ndio maana kila Jumamosi kuanzia saa 3 usiku kuna kipindi kinaitwa Jukwaa la Wanazuoni. Huko tunadadavua hayo mambo ambayo yanaonekana ni mambo tata. Usikose kufuatilia TV yako pendwa Joy Gospel TV. Naomba nikuombee. Mungu, na kushukuru kwa ajili ya neema yako. Namkabidhi baba huyu, namkabidhi mama huyu na kijana huyu. Naomba mkono wako ukaende pamoja nao sasa. Wasaidie e Mungu, tunapokwenda kujifunza maneno haya, tuyaelewe, tuyaamini na kuyatendea kazi. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Joy Gospel TV. Lakini Mungu akikugusa, changia TV hii kwa sadaka yako ya hiari. Namba iko hapo, ukifanya hivyo Mungu akubariki sana. Otherwise, endelea kuangalia vipindi vingine vya Joy Gospel TV. Injili iendelee.